Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Hii ni ibada takatifu kabisa katika kanisa la Mfalme Zumaridi, ambapo ni siku ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2019, ambapo watumishi wameungana na kufanya maombi ya kuvunja na kumpiga shetani ili waweze kupambana na kujiweka sawa katika karama zao. Karibu mpenzi mtazamaji katikati ya ibada katika kanisa la Mfalme Zumaridi siku ya leo Alhamisi tarehe 19 mwaka 2019. Siku ya leo kabisa inaonekana ni siku ambayo mfunguaji ambaye ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi akiwajenga watumishi wa Mfalme Zumaridi kwa habari ya kuingia katikati ya maombi. Inaonekana alifungua kwa kuwaelekeza na kuwafafanulia na kuwaweka sawa katika roho ili waingie katika mapambano.
Unapoomba kwamba Zumaridi nahitaji nikuone, nimelala njaa, amenyamaza kimya, usinung'unike, ngoja nikuonyeshe. Je, unapopeleka pesa kwenye benki ya kimwili, anayepokea pesa ni mtu au ni mnyama? Eh? Unaamini ni mtu? Je, unapotaka kwenda kutoa, na maana atakayesimama kwenye mitambo kuseti ni mnyama au ni mtu? Nisikilize sasa, kwamba unapotoa pesa hapa, anayepokea ni Zumaridi. Unapopatwa tatizo, na maana Mungu, na maana una draw, Mungu anakaa kwa mtu, anakupa hela ya kwenda kutimiza shida yako, ila mpaka akaunti yako ya mbinguni iwe na chochote. Na ndio maana kuna wengine ukiomba 20,000 unapata 500 kwenye akaunti yako ndipo. We unapoenda ofisini unadai kwamba baba nadaiwa kodi, akachukua laki akakupa, yeye ameingiza kwenye akaunti yako. Akidai Mungu anampa. Wewe unaposema kwamba baba mtoto wangu na maana amefukuzwa karo ya shule hana, yeye anaichukua na maana 500,000 anakupa. Yeye alishakajua kwamba anaingiza wapi, ila wewe unakukomea tu kutegewa. Zumaridi sio mwanadamu kabisa. Yeye anajua mimi nimeingiza hela, laki yangu nimeipaki mbinguni kwa Mungu. Akilia ana draw hiyo, ila wewe umeenda kumaliza shida zako. Sasa tufungukeni, anza kufungua akaunti yako mwanadamu. Kuna wengine walianza kufungua jana hapa. Sasa usikubali umalize mwezi kwenye akaunti yako ya mbinguni hujawekamo hela ya aina yoyote. Sijui unanielewa? Sadaka na maana unaingiza pesa kwenye akaunti ya kiroho. Ukiishiwa, ukiomba, na maana ile uliyoweka unapewa, ila kwa kupitia. Ukija una nauli, akaunti yako inasoma, unapata nauli. Unajua kwamba Zumaridi ni Mungu, nilikuwa sina nauli, wewe umedraw hela yako. Ila kama hauna hela kwenye akaunti, ndio mtu anatoka mpaka Buseru mpaka hapa, anasema nimewapita sawa, akaunti yako haisoma. Upewe nini? Tembea kwa miguu. Sasa akaunti yako akutia wapi Zumaridi? Itoe katika roho. Ukichangia ng'ombe, anahesabu hii ng'ombe ni ya milioni ngapi, ni ya laki ngapi, na maana anakuwekea kwenye akaunti yako ya mbinguni. Na maana mzee Isaac akitoa 500,000, hata kama wazee wa kanisa wakatoa laki laki laki, na maana akaunti ya mzee Isaac inasoma 500,000. Na hata kama mzee wa Toa laki ajue kuomba ombavyo, aweze akaitoa hiyo hela ya akaunti huko. Aliyavya aweze akaifungua, maana password anayo yeye aliyetoa. Password iko ndani ya roho ya mwanadamu, sawa na simu. Simu naweza ukaiokota ukashindwa kuifungua. Kuna maana unapotoa sadaka, password ya kufungulia hiyo sadaka nipewe iko ndani ya roho yangu. Password ni maombi yangu. Halo? Nenda sawa sawa mpaka hapo. Unapoenda kutoa sadaka unaingiza hela wapi? Semeni basi kanisa zima. Unaingiza wapi? Ukitokea tatizo, ukiomba umeingiza cheki kwenye akaunti. Ila kama hakuna hela, utalia, utalia mpaka utaenda kukopa. Anasema kwamba Zumaridi ni Mungu. Kuna mtu amejichanganya, ameniingizia hela kwenye M-Pesa, hajajichanganya. Ni shida imeonekana, umegrow. Kama hakuna, kuna watu wameomba mno maombi ya kuingizia hela ya M-Pesa, hakuna. Hakuna. Anaomba mno, baba, hii simu yangu itakata, mpaka ameweka na picha ya mfalme. Hakuna. Na maana tambua kuanzia leo mwanadamu, unapotoa sadaka unaingiza, unapoweka na maana 500 Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumapili, na maana inapokea akaunti yako hela. Mtu mmoja nifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 5 tuangalie, je, unapotoa sadaka kweli unafungua akaunti yako?
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo,
Kwa hiyo Baba anasema mwanadamu awaye yote atakayeweza kuvunja amri mojawapo, hata sadaka ni amri uliyoagizwa. Maana wewe unamwomba Baba, anakuagiza panda kwanza ndipo uvune. Unapoomba umevuna, umepanda nini? Unapolia Baba na shida, unavuna, umepanda nini? Huwezi ukavuna pasipo kupanda. Kwa unapotoa sadaka na maana timiza agizo, uliagizwa upande kwa sadaka, utavuna kwa matoleo hayo hayo. Kwa unapoacha kutoa sadaka, na maana umevunja amri ya Mungu. Sana mwanadamu anaposhindwa kupeleka hela benki, na maana ameifungia akaunti yake. Endelea mtumishi.
basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa Mungu wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Kwa unapofundishwa kwenye eneo la sadaka ukapunguza, na maana unaitwa mdogo sana kwenye eneo la ufalme wa mbinguni. Kama tunapoambiwa toa sadaka, amesema mwenye agano, unaacha kutoa sadaka, umevunja amri. Na maana kwenye ufalme hautaitwa mkuu. Haijalishi unamwabudu Mungu mkuu au haijalishi unamwabudu mfalme Zumaridi, hautaitwa mwana wa mfalme, maana umeivunja amri ya mfalme aliyoisema. Amesema toeni sadaka, umeacha kutoa sadaka. Ila yeye hajaivunja amri kutokufundisha. Yeye ameitimiliza amri, amekufundisha. Ila wewe kuifuata amri na kutimiza yale aliyosema mwana, umekanusha. Tayari kwenye ufalme, na maana unaitwa mdogo sana. Hata kama ungeomba kikubwa kwenye ufalme hautapewa, maana umeivunja amri ya kutoa nini? Sadaka.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimcholea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukitupwa kwa kadhi ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishie kulipa senti ya mwisho.
Amina, haleluya. Nisikie kwa makini, funga Biblia yako. Na maana nilikuwa nahitaji neno la sadaka, kwamba tunafundishwa kwamba unapoitoa sadaka kwa manunguniko, na ndio maana amehitaji ile eneo kwamba na maana unapotoa sadaka wakati ndani ya roho yako una kitu, acha kwanza kutoa sadaka, tengeneza upatanisho ndani ya nini? Ya roho yako. Amina, haleluya. Acha kwanza. Sasa kama tunaambiwa kutoa sadaka, alafu tunatanguliza manunguniko, alafu tunaileta hapa sadaka, unatimiza kimwili, ila ndani ya roho yako umefanyaje? Umenungunika tayari, na penyewe hautaona majibu, maana umetoa sadaka kwa sababu ya kumwogopa ZumaridiNews TV, hujatoa sadaka kwa hiari. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Na penyewe kwenye akaunti yako hautakuwa na hazina, maana sadaka umeichafua. Na ndio maana amesema hivi, jiangalie sana unapotaka kutoa sadaka, ndani ya roho yako uko sawa sawa. Na maana na pengine unaweza ukatoa sadaka ndani ya roho yako uko sawa sawa, tayari akaunti yako na maana umeifungia, na maana haitapokea kitu chochote, maana akaunti iko kwa mtakatifu. Lazima na sadaka ipelekwe kitakatifu ili ikashikiliwe na mtakatifu. Hawezi akabeba sadaka yenye unajisi. Na ndio maana nimesoma ili eneo lina maana, unapotoa sadaka jiangalie kama uko sawasawa. Acha kwanza kutoa sadaka, tengeneza ndani ya roho yako. Unapokuja Jumatano, lina maana kutoa sadaka hapa umembeba mtu, hiyo sadaka haijaingia kwenye akaunti yako ya kiroho. Lazima ufundishwe kwa mapana. Pengine unaweza ukasema kwamba mbona mimi waga natoa sadaka ya kujilipua. Angalia wakati unapojilipua kama uko sawasawa ndani ya roho yako. Na ndio maana tumeanzia kwenye eneo kwamba atakayevunja amri mojawapo, tunaenda sawasawa mpaka hapo. Na ndio maana tumekuja kutirika kwamba haki zetu zisipozidi, na maana haki za Mafarisayo, hatuwezi kupata kitu chochote kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Baraka inatoka kwa Mungu utakapotoa sadaka. Majibu ya maombi yanatoka kwa Mungu utakapoomba maombi matakatifu. Yale maombi matakatifu utajibiwa na mtakatifu. Iwe sadaka takatifu utapata majibu kwa nani? Kwa mtakatifu. Mshangilie Bwana wako. Kwamba na ndio maana tunafundishwa. Ina maana shetani anaweza akatubana, anaweza akatuachia kwenye eneo la kuponywa, ila kwenye eneo la baraka akatukamata. Kwa nini hatutoi sadaka kwa amani? Tunatoa sadaka kwa kusukumwa. Atoe sadaka kwa surubu, na maana hana neema kwa Mungu, maana roho yake imesurutishwa. Na maana atoa sadaka kwa hiari. Na uelewa, unapotoa sadaka kuna faida gani? Unapotoa sadaka umefunuliwa, unaingiza hela yako kwenye akaunti ya mbinguni.
Ndiko unakoomba kwa Mungu wa Zumaridi. Unapopitisha mwezi hujaingiza hela, na hela unayo, unatoka hapa unaenda kunywa soda, na maana hapa ibadani umeacha kutoa hela, na maana si kwamba unamkomesha Zumaridi, ila unajifunga wewe, maana unayeomba ni wewe. Sasa nahitaji tusiendelee kuteseka hali tuna Mungu anayeponya magonjwa mazito. Kama huyu Mungu anaponya magonjwa mazito, anaweza akatoa umasikini.
Baada ya kuelezwa na kuwekwa sawa katika roho, mfunguaji aliwahimiza na kuwaelekeza watumishi wa Mfalme Zumaridi waweze kuamka kwenda kumwabudu Mfalme Zumaridi ili wajiweke sawa kuelekea katika vita kali katikati ya maombi. Kama inavyoonekana, mpenzi mtazamaji, kila mmoja mmoja katika kanisa la Mfalme Zumaridi katikati ya ibada hii alipaza sauti yake na kuweza kutoa giza lote ambalo lilikuwa imetanda katikati ya roho yake, kujiweka sawa ili roho aliyeketi katikati ya kifua cha Mfalme Zumaridi aweze kuwatawala na kuwaongoza kupitia maombi ambayo yanaenda kufanyika. Na baada ya kujitakasa, kujiweka sawa katika roho, walianza kuvuta kila hila za giza na nguvu zote za giza, wachawi wote na kila takataka ambayo shetani amepanga katika ulimwengu wa roho, ili kuweza kuyapiga na kuyaondoa katika ulimwengu wa roho. Hivyo mpenzi mtazamaji, na kualika na kukukaribisha uweze kuona jinsi maombi yalivyoingia katika mpambano wa baina yote mbili. Karibu sana na uweze kushuhudia makubwa ambayo yanatendeka katikati ya maombi haya. Na hivi ndivyo mpambano ulivyokuwa. Kila mmoja mmoja alikuwa anajipigania kwa kupambana na matukio anayoyafanya shetani na giza ambayo imetawala katika ulimwengu wa roho.
Sogeza laana hiyo, laana hiyo, laana ya maradhi, watoto wako, shambulia laana.
Kama inavyoonekana, mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo watumishi wa Mfalme Zumaridi ambavyo wameingia katika mpambano wa kumpiga shetani katikati ya maombi haya. Wanaonekana kabisa wametuliza fahamu na kujipanga sawasawa kumpiga shetani kwa kumpiga kwa nguvu zote kabisa. Kila mmoja mmoja anavyoonekana anapambania karama aliyowekewa ndani ya roho yake na Mfalme Zumaridi. Hivyo inaonekana kabisa wanapiga kwa uchungu na katika roho ili waweze kufikia kusudi ambalo Mfalme Zumaridi anataka wafike, kwani vita hivi vinaonekana ni vikali kabisa.
Katika upande wa shetani na nguvu alionayo Mfalme Zumaridi. Kimwili unaona watumishi hawa wako wanampiga shetani kwa nguvu zao zote, lakini mapambano haya na maombi haya yapo katika ulimwengu wa roho. Ina maana wanampiga shetani na kumvunja na nguvu zake zote katika ulimwengu wa roho ili waweze kujiweka sawa. Japo hauoni kwa macho ya mwili na damu na nyama, lakini katika roho shetani anaunguzwa na anateketezwa katikati ya maombi haya.
Huduma zao, gharama ya kuona, kanyaga giza hilo, gharama ya kuona.
Maombi haya ni vita kati ya ufalme wa giza na nguvu iliyopo ndani ya Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mfalme Zumaridi wako wamejipanga kisawasawa ili kupigana na nguvu ya shetani ambayo iliyoko katika mkono wa kushoto.
Ndani yako kanyaga, ndani yako kanyaga, kwa watoto kanyaga, kwa wakubwa kanyaga, kwenye familia kanyaga laana hiyo, kanyaga laana hiyo, kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, shambulia laana, laana ya magonjwa, laana ya magonjwa, laana ya magonjwa, yote hiyo, kanyaga ushirikina kwenye maisha yako, kwenye ukoo wako, kanyaga laana hiyo, laana ya kichawi, laana ya kiganga kwenye miili yetu, kanyaga laana zote, laana za magonjwa ndani ya kanisa, kwenye mwili wako, kwenye familia, kanyaga laana hiyo ndani yako, kanyaga lipua gamboshi.
Baada ya kufikia kikomo kupitia maombi yaliyofanyika kwa kipindi kirefu, basi watumishi wa Mfalme Zumaridi walikuwa hawana budi ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, maana walirudi salama na wamepigana kisawasawa, hakuna hata mmoja aliyezurika katikati ya maombi haya. Kupitia sifa basi waliweza kumshukuru kwa shangwe na nderemo.
Jiachie, jiachie, jiachie roho yako.
Sifa na utukufu apewe Bwana. Utukufu apewe Bwana.
Jiachie, jiachie.
Sifa na utukufu ni kwake Zumaridi. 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 Kwake Zumaridi. Kwake Zumaridi. Sifa na utukufu apewe yeye, maana bila yeye tusingelikuwepo. Kila kiumbe kilichomo duniani leo amekiumba yeye kwa uweza wake yeye. Tumsifu yeye, tumwimbie yeye, tumsifu yeye, tumwimbie yeye. Pumzi na uhai ametupa bure, kila kitu tulicho nacho ni mali yake yeye.
Na kushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatilia kipindi hichi. Baada ya kufika kikomo, ni mimi Janet Kadoke mtangazaji wako, na endelea kufuatilia maombi haya siku ya kesho Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2019, ambapo yataendelea tena. Watumishi wa Mfalme Zumaridi ndani ya hema lake takatifu kabisa wataendelea kupigana na kumpiga shetani. Endelea kutufuatilia vipindi vyetu kupitia ZumaridiNews TV, YouTube, Instagram, Facebook, Zumaridi News. Ubarikiwe.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.